Tukiwa ni sehemu ambayo kila siku inaendelea kupa update mbalimbali ambazo zimeendelea kubang sana kupitia mitandao ya kijamii, basi wewe pia unaweza ukawa na subscribe na kugonga kengele ili usiwe unasumbuka sana kuendelea kupata zote ambazo zimekuwa zikigonga sana kwenye mitandao ya kijamii. So habari ambayo imeendelea kukamata kila kona ni ile caption ambazo akasema lile neno ambalo mrembo Tanasha Donna ameamua kuliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yaani kama tunavyoambiwa sasa hivi Tanasha Donna amebadilika kabisa, amekuwa ni kama motivational speaker fulani. Unaweza ukasema ni mtu ambaye anakuwa anatoa maneno fulani ya kibusara zaidi baada tu ya kuachana na msanii ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Huenda msanii huyu akawa ni mtu ambaye kila akiachana na mwanamke fulani basi anakuwa anamwachia kaufundi vika kuwa ni mtu ambaye anakuwa na maandishi fulani ambayo mwisho siku akikupatia basi unajifunza pia. Lakini vile vile maandishi hayo huenda wangeweza kuyatumia mapema sana kabla ya kuwa na mahusiano na Diamond, wangefikia sehemu nzuri zaidi, na mwisho siku utakuwa ni watu ambao wanaumia ama ni motivational speaker kwa watu katika maisha ambao wao tayari ulishaweza kuyapitia na mwisho siku kushindwa kabisa kuyarekebisha. Ikiwa Hamisa Mobetto ni ex Diamond Platnumz ambaye yeye ameendelea kudai na kukiri kwamba hawezi akarudiana na Diamond Platnumz, lakini vile hawezi kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamfahamu kabisa, ni mtu ambaye hatakuja kubadilika, akizingatia kwamba amekuwa na Diamond kwa muda mrefu, ni mtu ambaye anamfahamu msanii huyu sana tu, lakini mwisho siku anaamini kabisa huenda kama huwezi ukawa unalazimisha movie ya Titanic kubadilisha mwisho wake, katali unakuwa ni mtu ambaye unafahamu mwisho wake jinsi ambavyo utaishia. So far Tanasha Donna naye pia sasa hivi ameendelea kuonekana ni miongoni mwa wanawake ambao huenda akawa amekata kauli kabisa ya kurudiana tena na msanii huyu Diamond Platnumz kwenye mahusiano yake mapenzi. Yaani wengi sana walikuwa wanafikiria huenda Tanasha kwa sababu ana mtoto mdogo, ni mtu ambaye aliamua kumove on haraka sana, yani kuachana na Diamond Platnumz. Huenda basi wawili hao wakawa kuna vitu vingi sana ambavyo kwa pamoja wakaviongea, alafu kila kitu kikawa under control. Tanasha ameamua kuendelea kuweka updates nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Na naweza nikasema Tanasha ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa sio msiri sana kwenye mahusiano yake ya kimapenzi. Akiwa na furaha na ikaga hadharani, akiwa na hasira na ikaga hadharani, asipopenda pia anakuwa akiikaga hadharani. Yaani kama vile ambavyo Diamond alikuwa na post zamani ama anaelezea kwamba Tanasha ni mtu ambaye hana drama drama, yani she is no drama queen, ni mtu ambaye anaendaga so direct kwa mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yakimuumiza ama anakuwa yakimfurahisha. So hivi currently baada ya kuachana na Diamond kuna tetesi nyingi sana ama kuna longolongo nyingi ambazo zimekuwa zikiongelewa ambazo zinamuhusia kabisa mrembo huyu Tanasha Donna. Wengine wakasema kwamba huenda Tanasha alifuata umaarufu tu na baada ya kukamata umaarufu akaamua kuondoka kupitia mahusiano aliyokuwa nayo pamoja na Diamond Platnumz. Wengine wanasema huenda Tanasha alikuwa anahitaji kusaidiwa sana kimziki, so alitafuta sehemu ya kuanzia na kuona kwamba huenda mahusiano ambayo angekuwa nayo na Diamond ingemsaidia zaidi kimziki, na hii tumeona Tanasha Donna amesaidiwa sana kimziki na msanii huyu mkubwa ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So vingi sana, wengine wakasema huenda Tanasha Donna yeye mwenyewe ndo aliamua kumcheat Diamond, bana mpaka sasa hivi Diamond hajaamua kuongelea swala lolote ama kukiri kwamba yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye alimcheat Tanasha Donna na mwisho siku ikapelekea mpaka Tanasha kuja kuachana naye kabisa. So vingi sana vimeongelewa, lakini Tanasha mwenyewe hakuamua kuongea chochote. So rasmi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna aliamua kunyosha maelezo na kwenda moja kwa moja, ni zile lawama ambazo watu walikuwa wanazimtupia zaidi, akaamua kunyosha maelezo na kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story yake. Mrembo huyu Tanasha Donna anaweza kumuita Mama Naseeb Junior alichoamua kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story. Aliandika hivi: too much fake news about me out there. Careful what you read, lies be everywhere. Yaani kumekuwa na habari nyingi sana za uongo kuhusiana na mimi. Kuwa makini sana na kitu ambacho utachokisoma na vitu ambavyo utakuwa unavisikia vya uongo kila sehemu. Yaani Tanasha ni kama anatoa alert kwa watu fulani ambao wanamkubali ama fan base wake ama watu ambao wamekuwa wanaona kwamba amekuwa ni mtu ambaye anasemaga vitu vya kweli zaidi, kwamba kumekuwa na habari nyingi sana za uongo kuhusiana na wewe. So kuwa makini sana, huenda hivi vitu usivisome usivisikilize kabisa, uongo ambao umekuwa ukizungumziwa juu ya mrembo huyu Tanasha Donna. Zarina Hassan pia alishawahi kukiri na alishawahi kuandika maneno kama hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Yaani baada ya kuachana na Diamond, Diamond alivyokuja kutoa tetesi kwamba Zari aliamua kumcheat, Zari aliamua kuweza kulala na gym trainer na vitu vingine kama hivyo. So Diamond alitoa dhahabu nyingi sana ama alitoa maneno mengi Sana ambayo yalikuwa akimshtumu mwanamke huyu Zarina Hassan. Na Zari alichoamua kujibu ni kwamba Diamond amekuwa ni mtu mwongo sana, ama ni mtu ambaye amekuwa akimzungumzia vitu vya uongo vingi zaidi. So huenda vile vile Tanasha Donna sasa hivi vimekuwa vikimrudia, yani mambo mengi ambayo amekuwa akizungumziwa baada ya kuachana na Diamond vimekuwa ni vitu ambavyo vya uongo, na mara nyingi unaambiwa vitu hivi vimekuwa vikitoka kwa watu wa karibu zaidi na Diamond, wengine pia wakiwa na watu ambao walishawahi kuwa na ushikaji mkubwa sana na mwanamke huyu Tanasha Donna, lakini mwisho siku yamekuwa ni kama maneno ambayo yanajirudia kila siku katika mahusiano ambayo Diamond amekuwa nayo. Yani baada ya kuachana na Diamond, wanawake zake wamekuwa kipondo, ikionekana kwamba walikuwa either ni wahuni, walikuwa wanafuata pesa, umaarufu na vitu vingine kama hivyo. So Tanasha yeye ameamua ku shut down moja kwa moja na mafambizi wake ama wale watu ambao wanakuwa wakimkubali zaidi kwamba hivi vitu vyote ambavyo tunakuwa tukiendelea kuvisikia huenda tusiendelee kabisa kuviamini, kwa sababu wapo wengi zaidi ambao wamekuwa wanaviongelea vitu ambavyo yeye hakuwahi kabisa kuvifanya na kutegemea kabisa kuvifanya. Mwanamke huyu ambaye sasa hivi naweza nikasema she's one of the hustling girl, yani mwanamke ambaye amekuwa na hustle sana katika maisha yake. Hii ni baada tu ya kuachana na Diamond kuonekana kuwa ni solemba, kwa sababu ameachwa na mtoto mdogo zaidi, amekuwa ni mtu ambaye vile bado hajafanikiwa kiivo kwenye mziki wake. So ni mtu ambaye bado anatafuta sana sehemu ambayo ya kutokea, na kila siku zimekuwa ni updates nyingi sana kuhusiana na yeye ambazo zimeendelea kama kuonekana ni vitu ambavyo vinakuja kumzima kabisa Tanasha Donna kwenye mziki ama kwenye vitu mbalimbali ambazo yeye amekuwa akizifanya. Tanasha Donna vile vile naweza nikasema ni mamangu wanawake ambao wamekuwa na nguvu sana, naweza kaita ni superwoman katika zile mishe ambazo wamekuwa akizifanya. Tanasha ndio mwanamke pekee ambaye amekuwa akiendelea na kauli yake, kama ni mtu ambaye alikuwa anashikilia sana msimamo yake baada ya kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Ukizingatia Hamisa aliachana na Diamond akarudiana naye baada ya maneno mengi zaidi. Ukija Zarina Hassan pia alikuwa ameachana na Diamond akarudiana naye, lakini ukija kwa Tanasha hii imekaa tofauti sana, yani ameamua kukiri na kwenda straight forward katika maneno ambayo yeye alikuwa akiyaongea. Na unaambia hichi ndio kitu ambacho mara nyingi sana wanaume wengi kinakuwa kinawaumiza. Yani wanaamini sana ukiachana na mtu basi lazima tu atajirudi ama atajileta, lakini mwisho siku kwa Tanasha Donna hii imekuwa ni tofauti zaidi. Yani yeye alipoamua kuondoka basi akaondoka moja kwa moja na kuto kurudi nyuma kabisa, ama kugeuka ama kutamani yale maisha ambayo alikuwa anaishi, kwa sababu ukizingatia Tanasha Donna alikuwa anaishi vizuri sana, alikuwa anaishi maisha ambayo anapata chochote anachokitaka, anapata zawadi za gharama na vitu vingine kama hivyo. Lakini vile mwisho muziki wake ulikuwa ni muziki ambao ulikuwa hauna stress kabisa, kwa sababu chochote ambacho alikuwa anahitaji kwenye muziki wake alikuwa tayari anakipata. Inaweza ikawa ni promotion, inaweza kutafutiwa msanii kufanya na ngoma na misho zingine kama hizo, lakini tayari Tanasha Donna alipata connection kubwa zaidi na umaarufu ambao alikuwa na uhitaji kwa kuwa karibu tu na Diamond Platnumz ama na familia hii ya Diamond Platnumz. Na unaambiwa adui mkubwa sana wa Tanasha Donna sasa hivi ni Asma pamoja na Mama Dangote, kwa sababu hao ni watu ambao pia wamekuwa miongoni mwa watu ambao wanaendelea kuongelea vitu vya uongo zaidi kuhusiana na mwanamke huyu, na vitu hivi vikawa vinaaminika zaidi kwa sababu ukizingatia Asma na Mama Dangote walikuwa ni watu ambao walikuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna. So huenda kama watu watakuwa wanaviongelea vitu vya uongo, basi watakuwa ni watu ambao wanaaminika zaidi, na hichi ni kitu ambacho huenda Tanasha Donna kikaa kinamuumiza zaidi. Maana Tanasha mara nyingi sana amekuwa anaweka wazi kupitia mitandao ya kijamii, aidha ikawa ni kitu ambacho kinamgusa moja kwa moja kwenye maisha ama ni kitu ambacho kilimuumiza kwa namna fulani. So this time tena Tanasha ameamua kuumia zaidi baada ya kuona kwamba kumekuwa na habari nyingi sana za uongo ambazo mwisho siku zikawa zinamharibia kabisa fame yake kimziki, lakini vile kumharibia tu jina lake na tabia yake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hana hizo tabia, lakini mwisho siku kumekuwa na maneno mengi sana za yeye anaziita kama ni fake news ambazo zimekuwa zinaongelewa juu yake, zimekuwa ni nyingi sana, lakini vile endelea kuonekana kwamba moja ya watu ambao pia wameendelea kuspread habari hizi ni Juma Lokole pamoja na Aristotle. Na ukija kuangalia ni watu ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana na familia ya Diamond Platnumz. So inaonekana vile ni kama Diamond familia yake ni watu ambao waliamua kabisa kuanza kuongelea issue ambazo ni za uongo juu ya mrembo huyu Tanasha Donna, baada tu ya kuona kwamba tumeachana naye ama ni mtu ambaye sasa hivi hatumuhitaji tena. So far kwa hata story zake basi tunaweza tukazichanganya ili mwisho siku yeye ndio mtu ambaye aje kuonekana ni mbaya zaidi na sio tena Diamond, ambaye mwisho siku mara nyingi sana kwenye mahusiano yake kimapenzi anakuwa anatupiwaga lawama nyingi sana kutokana na tabia ambazo tayari alishawahi kuwa nazo awali kabla kuwa na Tanasha Donna, baada ya kuwa na Tanasha Donna na wanawake wengine ambao tayari alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano yake ya kimapenzi.
Moja ya story ambayo imeendelea kusambaa sana kuhusiana na Tanasha Donna ni kwamba Tanasha Donna aliamua kumtafutia kesi Diamond Platnumz mahakamani kwa kuona kwamba ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kulipa child support. Yaani ni kama wiki mbili ama wiki moja tu imeisha tangia watu hao wawili waweze kuachana. Lakini habari ambazo zilikuwa zinakamata sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Tanasha Donna aliamua kwenda kumripoti Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye alikuwa hamtolei child support. Na issue ambayo Tanasha Donna alikuwa anaitaka ni kama kugawana mali nyingi sana ambazo yeye alikuwa amemgaia Diamond Platnumz. Na hii inakuja kuonekana ni portion ambayo aidha mali ambazo Tanasha Donna alichangia kwa kumwelekeza, kwa ushauri ama kwa maisha mbalimbali, ama zile mali ambazo kwa pamoja waliweza kushirikiana. So hii ni issue ambayo ikaja kuonekana kwa ni serious zaidi, na wengi wakaanza kuona kwamba wewe Tanasha Donna basi alikuwa pale kwa ajili ya umaarufu, fedha na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa ni vya thamani zaidi. Na unaambia Tanasha hicho ndio kitu ambacho kikamuuma zaidi kupelekea kwamba ni mtu ambaye ameachana na Diamond wiki mbili tu, ama unaweza kusema hata mwezi haujapita, lakini mwisho siku tayari ameanza kuvalishwa kesi mbalimbali ambazo zimekuwa ni issue ambazo hazimuhusu kabisa, yani kuanza kudai child support ikiwa mapema zaidi, ama kuanza kutaka mali za Diamond Platnumz wakati yeye ajawa ni mtu ambaye alizitaka mali hizi. So mitandao ya kijamii mingi sana imekuwa ikiendelea kuchapisha habari hizi kwamba Tanasha ameamua kumfungulia kesi Diamond Platnumz kama vile ambavyo Hamisa alimfungulia kesi Diamond Platnumz ya kutokulea mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan. Huenda watu wameichukua hii kama reference baada ya kuona kwamba Diamond alivyoachana na Hamisa zilitokea mambo kama haya, na huenda watu pia wakanachukulia kesi hiyo kwa sasa hivi kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini alichoamua kuweka wazi kabisa Tanasha Donna na kunyosha maelezo ni kwamba vingi ambavyo tunavisikia kama vitoki kwake, basi hizi ni fake news tu ambazo zimekuwa zipo kwa ajili ya kumchafua ama kuharibu yeye kabisa brand yake kimziki na biashara yake ambayo amekuwa akiifanya, unaweza kusema nembo yake tu kama mrembo huyu Tanasha Donna. Endelea kucatch up nasi kwa story mona kali kabisa ambazo zimeendelea kutrend kupitia hapa hapa Planta Media.